Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Hivi ushangai napendwa, ila sura bado nakosa nuru. Ni bebe ni bebe, hani nishushe mabani. Siri nikashiba, mwanga ndani nje giza. Kanipa ratiba, zamu yangu kila Jumapili.
Nimepata taarifa 2018 ndio umetoa Dar es Salaam.
Mtu anapanda gari ya daa kwanza nikimwangalia yani mpaka naumia, nitaenda lini mimi? Ikafika wakati mimi mamangu nilikuwa simjui yani, akaja kunichukua nikiwa darasa la 3. Imetoka tiketi ya VIP kutoka kwa CEO Harmonize. Nikaenda WCB. Nakutana na brother, namuongelesha, brother, samani kama nisikii.
Msanii gani humjui?
Kasukasuka nywele hivi. TikTok natumia MizzyBoy TZ, yani unaweka MizzyBoy underscore TV, TV tena. Oh my god. Utaikata.
Na sikati hiyo naiacha live.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Hivi ushangai napendwa, ila sura bado nakosa nuru, maana najiona siko huru, napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa nitakufuru, maana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa. Riziki yangu papatu papatu, mala nilipe vikoba upatu, vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha. Ukiachilia mbali mashindano, walonizidi pesa mwonekano, si lazima nikutajie mifano, ila kama utayaweza mapambano, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara matangazo, sitaweza kukuchunga mbele za wenye mipunga. Baby.
Bwana anaitwa Musa aka Mizzy Boy, kijana kutoka Njombe, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Mimi Khalid Gangana karibu kwenye exclusive hii na mwamba ambaye ana trend sasa hivi kwa mitandao ya kijamii. Nimepata taarifa 2018 ndio umetoa Dar es Salaam. Mpaka sasa malengo yako yaliyokuleta Dar es Salaam, brother Musa ama Mizzy Boy, yamefanikiwa?
Maana nilikuja kwenye kazi. Haikuwa lengo hili nililokuja. Kwa hiyo hili limekuja baada ya. Yeah. Lakini bado tunaendelea kupambana na imani ipo siku tutafika, japo bado hajafika.
Ulikuja kwenye kazi gani Musa mpaka japo leo hii unaanza kuonekana, kujulikana kwa sababu ya hizi copy na nyimbo ambazo unazimba za wasanii mbalimbali?
Nilikuwa nauza duka la kawaida tu. Lakini pia nilikuwa kwa ndugu. Yeah, nilikuwa naishi na shangazi yangu Kimara pale. Mpaka leo nipo mtaa huo huo kwa sababu ndio ulionikuza. Kwa hiyo nimezunguka kote lakini nimerudi pale pale kwa sababu pale ndio nyumbani ambapo pamenikuza. Mpaka leo nakaa pale.
Duka unaendelea na shughuli hizo ama kuna shughuli nyingine umechange sasa hivi?
Nimeacha kazi ya duka toka mwaka 2019. Yeah, nimekaa mwaka mmoja tu yani. Kazi nimefanya mwaka mmoja, kaachana nayo, nikaendelea kupambana na mambo mengine.
Kazi gani hizo nyingine unafanya?
Ni ngumu. Tunabeba mchanga, tunabebelea tofali, kokoto, tunafanya. Yaani kazi yoyote inayotokea mbele, usafi, mtu akisema nisafishie hapa, nichotee maji, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Safi, kwa sababu ni kijana tunapambana, tunatakiwa tule ili tuzuie kufa, tusije tukafa mapema.
Tunakula ili wasife.
Yeah, tunakula tunazuia kufa.
Tuishi, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa. Dar es Salaam, ujio Dar es Salaam watu wengi hapa ni kwa ajili ya kutafuta maisha kama hivyo ambavyo unasema wewe. Wengine wanapokelewa na ndugu, wengine hata hawana hata ndugu. Yes. Wewe ulikuwa ni ndugu eh?
Yeah, mimi nilikuwa ni ndugu shangazi yangu kabisa. Yeah.
Ambaye sasa unaishi naye.
Hapana, saizi nimepanga. Yeah.
Shangazi yupo lakini maeneo ya Kimara.
Yeah, yupo maeneo hayo, yani natoka, naweza nikatoka nikaenda kwake. Yani nikatoka pale nikarudi kwangu, ni karibu sana yani. Yeah.
Moja kwa moja ulitokea Njombe?
Hapana, nilitokea Iringa. Wakati nakuja huku nilitokea Iringa. Yeah.
Yaani ile moment kwamba mimi natoka, mimi ni mtu wa Njombe, lakini of course mishe ukaenda Iringa labda na sehemu nyingine hapo katikati, baadaye maamuzi ya kuja Dar. Nataka hizo njia za hapo katikati kutoka ile home Njombe katikati hapo mpaka Dar es Salaam.
Ni story ndefu kidogo. Mimi nimezaliwa Iringa. Mamangu na babangu waliachanaga kitambo. Ikafika wakati mimi mamangu nilikuwa simjui yani. Akaja kunichukua nikiwa darasa la 3.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi na baba?
Nilikuwa naishi na baba. Mamangu kanisomesha mpaka darasa la 7. Nilipofika darasa la 7 sikupata nafasi ya kuendelea Form 1 mpaka kufika form 4. Ya, nikaishia hapo, nikaelekea Songea. Songea kwa mjomba wangu. Kule ndo nikaanza harakati za mziki rasmi sasa. Ya, japo nilikuwa nafanya kazi lakini na harakati za mziki nikawa nafanya, naingia studio nafanya kazi na media fulani nishaingia ingia hivyo. Ya, ikafika wakati anko tukazinguana, so nikaamua kurudi zangu kwa mama tena kijijini Njombe huko. Nilipofika kule sijakaa sana, nikakaa kama wiki moja sijui mbili zile, nikatoka pale nikaenda zangu Iringa. Iringa ndo ikaja movement ya kuja hapa Dar. Ya.
Iringa kule ni kwa baba ilikuwa.
Kule sisi ni wahamiaji. Yaani kule ni tuna ukoo mkubwa sana Iringa. Lakini ni wahamiaji, sisi ni wa Njombe.
Nataka ile moment usema mama ulikuwa humjui mpaka ulipofika darasa la 3. Ulikuwa unaishi na nani, na baba ama ulikuwa unaishi na nani?
Ya, mimi nimelelewa na baba. Nimelelewa na baba. Ya Iringa. Nimelelewa na baba. Mama alikuwa huko Mufindi sijui huko anafanya kazi za kuchuma chai. Ya. Kwa hiyo hata masomo yangu right, kama ningekuwa nimeendelea kuishi na baba, sidhani kama ningefika hata hilo darasa la 7 kwa sababu nishakuwa mchunga ng'ombe sasa.
Kwa hiyo kuja kwa mama kulisaidia kukupush katika elimu eh?
Ya, kidogo nimeona angalau yani nimefika mahali. Ya.
Kwa hiyo yani mama alikasirika nini?
Hapana, hawezi kukasirika kwa sababu mimi ni mtoto wake, hata baba pia mimi ni mtoto wake. Siwezi kuwachukia pia, nimchukie baba, nimseme baba kwa ubaya kwa sababu ni mzazi. Siwezi kumsema kwa ubaya. Na mamangu hawezi kumchukia babangu kisa alifanya kile kitu. Kwamba alishindwa mimi kunipushi kielimu, hapana. Wote wanaishi kiusawa, baba anatoka kwake anakokaa anaenda kwa mama mpaka leo. Mimi mwenyewe pia naenda kuwasalimu baba na mama, wote nawapenda kiujumla.
Una wadogo zako katika baba na mama yako wao wao.
Kwa baba nina wadogo zangu, kwa mama mimi ndo wa mwisho. Na kaka zangu kwa mama, ya, tupo watatu sisi. Ya.
Maisha yanakuja na change. Dar es Salaam sasa hivi ukitrend na hizi video mbalimbali unazo rekodi. Kipaji chako cha muziki unaambia kilitokea Songea na maana.
Ya, Songea. Ya.
Na sasa ile kuja Dar ulisema nakuja pamoja na kufanya kazi nyingine, lakini ipo siku nitatoka kimziki, ama ulikata tamaa na mambo ya muziki kwa sababu mimi naachana na muziki, Dar naenda kupiga tumishi zangu?
Unajua mwanzo ulikuwa sijui ndo ushamba, nilikuwa nikisikia mtu anasema naenda Dar. Kwa naona kama anasema naenda Ulaya hivi. Unajua ile mtu anapanda gari ya Dar, kwanza nikimwangalia yani mpaka naumia, nitaenda lini mimi? Mwenyezi Mungu akabless kweli nikafika. Nilikuwa natamani nije nifanyie mziki wangu huku pia. Ya. Iringa mimi nimefanya hadi maigizo, nimeigiza sana. Na huku pia bado naendelea na hiyo sanaa ya uigizaji, pia nafanya huo mziki ya. Ilifika wakati mimi nikata tamaa ya mziki. Baada ya kuhaso kwenda huku kwenda huku kwenda huku, nikaona mambo hayaeleweki. Nikaacha kabisa mziki, nikawa sifanyi kabisa. Ikafika muda nikapata wazo sasa kwamba kwa nini nisifanye hiki? Mbona kama kinaweza kikaenda? Na nikapata brother mmoja anaitwa Bliz. Akaniita, mdogo wangu njoo tufanye cover hata mbili au tatu. Kweli tukafanya cover, kashuti video brother akaziposti. Cover zimeenda. Na ndo wazo likanijia kabisa kwamba okay, kumbe naweza nikafanya cover na nikaenda pia. Ndo nikaanza kama masiara masiara, nikafanya nyimbo ya Harmonize Jeshi. Ilienda kidogo. Akaja Dijaro Arungu akaichukua ile posti akaiposti kwake.
Ya Rongo TBC.
Ya Dijaro Arungu. Ikafika asubuhi sijakaa sawa nakuta EFM. Sijakaa sawa mchana Konde Gang. Nikasema kumbe hichi kitu kiko serious eh. Bas ndo pale Konde Gang nikakuta ameandikia ujumbe pale chini. Imetoka tiketi ya VIP kutoka kwa CEO Harmonize. Yani mfikie dogo. Ah, kweli nikapambania tiketi yangu nikaipata. Niliingia kwenye show yani na Harmonize.
Kwa show gani?
Alifanyia Masaki. Ya, niliingia pale. Japo niliwahi na niliteseka kwa sababu nimeenda pale saa 4 asubuhi. Show imekuja kuanza usiku sana.
Hizi katikati hapa ushakwenda kwa Harmonize pengine na wasanii wengine katika kutafuta tafuta hiyo?
Nililenga kwa Harmonize kwa sababu watu walikuwa wananiambia mdogo wangu unafanana sana na Harmonize. Afu hata sauti yako yani inafanana na Harmonize kabisa yani. Najua kabisa wewe ukienda kusimama kwa Harmonize utafika mbali. Kweli nikaanza kupambania. Japokuwa sijui nani atanishika mkono mpaka leo, yani bado sijuagi ni nani atanishika mkono. Yeah. Nikaenda kwa Harmonize, nikawa yani bahati mbaya nikawa ni mtu wa kuishia getini.
Getini. Nimeenda kama mara tatu mara nne, nikapata wazo nikaenda WCB. Da, nikafika pale aisee, nilichokikuta. Nakutana na brother, namuongelesha brother, samani. Kama nisikii.
Msanii gani humjui?
Kasukasuka nywele hivi. Sasa jina lake simjui kiukweli. Hata leo ni hapana.
Sio msanii.
Hata leo nikimuona sasa nikaanza mkumbuka maana ni muda mrefu. Basi namuongelesha brother, samani brother. Anisikii sijui, yani ndo hivyo yani. Akaingia zake getini.
Kwa hiyo stori zako za kuishia getini tu.
Yani getini tu, mwendo wa getini tu.
Na hujawahi kukutana nao hao mastaa wakina Mbosso, wakina Harmonize, ile face to face kuzungumza mambo?
Ya, sijawahi kukutana naye but yani nilikuja kukutana naye kabisa ni Mrisho Mpoto. Nilishakutana naye Barnaba pia. Barnaba nilienda studio kwake kabisa. Yeah. Nimefika pale nikawakuta, akasema mimi nina wasanii wangu tayari, kwa hiyo siwezi kuongeza msanii mwingine. Huyu Mrisho Mpoto naye niliongea naye akaniambia sasa hivi nina project ya hii ya nyumba na choo, kwa hiyo kwa sasa hivi nina mambo mengi, siwezi kushikilia msanii. Nikasema okay sawa. Kaendelea kupambana, nikaendaga THT siku moja. Nafika getini nikakata tamaa kabisa, nikasema basi tena siingii, nikaacha.
Nini teshi?
Nilienda kwa sababu nilisikia kule wanainua vipaji na kuna wasanii.
Kwa nini uliishia getini?
Bro, uchovu. Inafika hatua yani unachoka. Yaani unafikiria hivi nikienda mle ndani si atakuwa yale yale tu kwamba unafika pale anakuahidi tu kwamba njoo kesho. Njoo kesho kutwa. Da. Nikapitiliza, baada ya kwenda THT nikaenda Coco Beach.
Kwa hiyo kwa kifupi, kwa hizo haso nini nini, kama ungekuwa unajua tangu zamani, wewe ungekuwa unajirekodi tu unatupa kwa mitandao pengine. Kwa sababu hii naona imekupush.
Imenipushi, lakini natakiwa pia nianze kufanya kazi zangu. Japokuwa nishafanya kazi zangu zipo, lakini zile ni za zamani, inatakiwa sasa hivi. Sasa hivi na videmo demo vingi, nimefanya fanya videmo demo, nimefanya pia cover za wasanii wa kama watatu hivi. Lakini naamini kwamba huenda hiki kikanicheleweshea au kikaniwaisha. Japokuwa nimeshaona kwamba kuna mafanikio fulani ambayo yanakuja na nimejuana na watu baadhi. So inatakiwa sasa muda huu nianze kufanya kazi zangu mwenyewe kwa sababu watu wanatamani sana kusikia changu mimi kama mimi. Ya ishazoea kwamba tunamuona anafanya cover ya Mbosso, Harmonize, Diamond, Ali Kiba, Aslay hivyo. Kwa hiyo sasa inatakiwa nifanye cha kwangu mwenyewe.
Na mastaa wote washapiga cover zao.
Wasanii wengi nimeshafanya cover zao hadi ma underground wengine. Ya kwa sababu mimi hata simu yangu ukishika ina nyimbo karibia 4000 sijui. Na zote yani unakuta zingine za underground wadogo wadogo, wakubwa na wasupport. Wengine, oya hebu nifanyie kikava bwana afu nitumie. Fresh haina noma, namfanyia namtumia.
Mrejesho kwa mastaa ni zile comment tu bana, hongera sana nini nini nini.
Ya napo comment zenyewe ndio hivyo mpaka mposti mheshimiwa tena. Juzi nikaona kama ndoto Marioo kuja ku like video yangu, nimeposti nani yake ya miamour ile. Kaja ka like. Kasema safi.
Eh bana, wakina Feti, wakina nani, Gerson Msigwa, msemaji mkuu kabisa wa serikali, amekuposti. Of course ni mdau wa mambo hayo ya sanaa, lakini sometime unaweza ukashangaa kumbe kuna watu wengine wakubwa kama hivyo na wananifuatilia, pengine wenye mlengo wa mambo ya serikali, wengine siasa, wengine nini, ukifuatilia inakupa nguvu hiyo. Na Gerson Msigwa ushawahi kuchati naye zaidi ya ile kujibiana pale kwenye comment tunavyoona sisi?
Yule ni mtu mkubwa bila shaka na mambo mengi, majukumu ya serikali. Nishamcheki, nakumbuka alinijibu kama comment mbili, nani alinijibu kama message mbili tu. Yeah. Sikuweza tena kuendelea naye maana ukituma message anakaa siku mbili tatu ndo anakujibu. Kwa hiyo so sina haraka sana ya kusema labda kwamba nimharakishe, hapana. Na imani ipo siku huenda akaniita mwenyewe kwamba mdogo wangu njoo. Kaa hapa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Japo sijui ni nani atanishika mkono, rebo gani atanishika mkono, mtu binafsi au kampuni au ni nani sijui. Yeah.
Unayo energy na vibe hiyo sasa kutaka kutoka kuingia rasmi kwenye game, na yani una njaa hiyo.
Yaani njia hiyo ninayo sana kwa sababu nilishakuwa nayo japo ikaisha baadaye sitaki tena. Lakini nimerudi tena. Sasa nataka nifanye ile serious. Yeah.
Changamoto wewe ni lebo, lazima upate lebo, ama mtu atakeka mkwanja kusaidia tu rekodi promotion nini nito.
Kwangu mimi mtu yoyote atakayekuwa tayari tu, atakayependa kwamba okay tufanye kazi, haina shida.
Yaani sina shida kwa sababu mpaka sasa hivi sina management. Ndio maana umeona hata hapa mmenikuta tu hivyo, yani nipo mwenyewe. Sina management, sina mtu yoyote ambaye ananisimamia, napambana mwenyewe, nakomaa hivyo. Nipate kidogo, nikose fresh kwangu naishi. Yeah.
Bana, ile clip ambayo umerekodi nafikiri kwa Harmonize nyuma unatoka majasho sana. Ile ilikuwa nisaidia fundi ama nini? Hapo ukasema Dar es Salaam hapa kumbe.
Watu wengi wanajua mimi nipo mkoa. Mpaka leo wananiambia, hebu njoo Dar es Salaam mwanangu utatoboa.
Kumbe liko Dar.
Kumbe ni dai, wanaona nalima.
Kufanya kazi gani?
Mimi nasaidia sana fundi. Yaani ukiona vile basi nipo kwenye kulima au nabebelea mbolea, yaani unajua sometimes tunapambana. Nabebelea mbolea au tofali. Kwa hiyo nafanyaga kazi mbalimbali. Yeah. Kwa hiyo nipo dai, watu wote wanaojua kwamba mimi nipo mkoa, sipo mkoa. Hizi kazi tunazifanyia hapa pa Dar es Salaam na kuna mashamba hapa hapa. Sema tu kwa wale ambao wameshazoea kukaa mjini, hawezi kujua mashamba yanapatikana wapi. Yeah.
Wewe Kimara huko sana tu kaka.
Yeah, Kimara mimi ndo nipo pale Korogwe pale ndani ndani kidogo. Yeah.
Sawa sawa. Kitaa sasa hivi Kimara vipi pale? Ustaa kidogo eh?
Namshukuru Mungu kwamba sinaga ile kuvimba.
No, yani watu kuelewa ukipita yeah, kuonyesha vidole nini nini.
Wananielewa na kuna watu wananiangalia. Sometimes hata nikipanda gari mtu ananiangalia,
Fananisha hivi.
huyu nilimuona wapi? Sometimes hata nikienda bar tu, yani unakuta labda nimeenda, kuna brother zangu huwa anamsupport DJ. Sasa nikiendaga pale wanakaga naye stage juu pale. Basi unakuta mtu ananipiga jicho ananiangalia, baadaye uvumilivu namshinda. Ananifuata, ananiuliza. Yaani wengi wame screenshot nani account zangu TikTok, Instagram. Unakuta si wewe huyu, naambia ni mimi. Ni mimi huyo. Kwa hiyo ukiniona popote jua kwamba ni mimi. Kwa hiyo mtaani kwangu mimi nawashukuru kwamba pia na wenyewe wanapenda hiki kitu, kwa sababu mimi nimeshakuwa imba imba, yani naimba imba, yani nimekuwa hivyo nikifanya kazi nipo lele lele, nikifanya hiki lele, nikifanya hiki lele. Kwa hiyo watu waishanizoeaga hivyo, hadi watoto wadogo wanajua kwamba yani hata ukifika hapo ukiulizia msanii wa hapa yuko wapi, wanakuleta.
Nataka tupige cover mbili hapa nyingine, verse angalau moja moja hivi. Na kabla kutaja mitandao yako kijamii kwa ufasaha kabisa, pengine kama utaweza kutaja na namba yako ya simu, ile mitandao ya kijamii kwa usahihi na namba ya simu nyingine, ila kwanza tupate hata cover moja hivi nafikiri. Twende kwa Mbosso hivi kidogo.
Komboso kani.
Tunamaliza na Marioo nafikiri eh?
Okay. Naishi naisha, hata sura inakosa nuru, napukutika mnyonge mwoga mikunguru, namridhisha na wa mwisho kwenye msururu, penzi la kujificha mbele za watu haliko huru, siri nikashiba mwanga ndani nje giza, kanipa ratiba zamu yangu kila Jumapili, moyo ni mwiba na hema kwa shida, penzi msiba linaniliza mimi he. Siku nikifa nizikwe na picha yake yeye.
Mwanangu inatosha. Safi sana. Mchizi anaitwa Musa aka Mizzy Boy, huyo mtaalamu wa cover, lakini sasa hivi yuko vizuri kwa ajili ya kutoa kazi zake yeye mwenyewe. Anachohitaji ni msaada wako, support. Nataka umsikie mwenyewe mitandao yake ya kijamii na namba yake ya simu hapa.
TikTok natumia Mizzy Boy TZ, yani unaweka Miss Boy underscore TV, TV tena. Oh my god. Utaikata.
Na sikati hiyo, naiacha live. Hivyo hivyo.
Mizzy Boy TZ, Instagram, TikTok, YouTube kote natumia jina hilo hilo Mizzy Boy TZ. Sijui tunasema ni underscore au ni dash, dash, yani kama kidash hivi
Piga underscore na kwa tamu zaidi.
ya Mizzy Boy underscore TZ. Instagram, TikTok jina ni moja tu. Ya double Z M I double Z Y B O Y underscore TZ.
Mizzy Boy.
Ya Mizzy Boy.
Baadaye ukitoboa hizo boy zote utazipiga chini hizo. Asante sana, tunashukuru. Subscribe hapo Gangana Info Channel. Tumalizie namba ya simu.
Namba ya simu ni 0688 15 56 89. Na nyingine ya kawaida hiyo ni ya WhatsApp. Namba inayopatikana kawaida ni 07 15 10 56 03 mwisho.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumalize na mkali Marioo ambaye anapiga show yake tarehe 28 Januari Mlimani City pale.
Mi amor, te amo, Oh baby, mon amour, hakuna mwingine kumsikia kwenye masikio yangu, hakuna mwingine kumuona kwenye macho yangu. Ni bebe ni bebe, hani nishushe mabani, nigege nigege, mikwako tabani. Hey.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.